Bado nanijia ndotoni, ila nikiamka simuoni, bado nanijia kilala, haki ya Mungu soma siala.
Mtayarishaji muziki Sheddy Clever ambaye ndiye anahusika katika kutengeneza project nyingine kubwa kabisa kutoka kwa Diamond, Ntampata Wapi, ametoa ya moyoni kuhusiana na issue ya kutokupatiwa utambulisho wa maandishi katika video ya ngoma hiyo kali. Sheddy amesema kuwa ameona utaratibu huu upo katika video kubwa za wasanii wanaofanya vizuri Afrika pia, ingawa haelewi ni kwa nini watayarishaji wa ngoma kwa upande wa audio hawapewi mashavu yao.
Kazi biashara kweli ni matangazo, na unachosema ni sawa sawa kabisa kwamba ni ingetakiwa niandikwe mule kwenye video na kwa ajili ya kujitangaza zaidi, lakini sasa kwa sababu ishapita na vitu vimeshatokea vingi, kwa na video ziko nyingi, kwa sababu ukiangalia international wanafanya hivyo, ila mpaka sasa hivi najaribu kujiuliza, sijapata jibu kamili kwamba kwa nini wanafanya hivyo. Ukiangalia video nyingi sana, unaangalia za West Africa, za kina Davido, za kina Wizkid, za kina wengi, kina maproducer wa audio wanakuwa hawaandiki kwenye video. Sijajua tatizo ni nini. Sasa sijui tunakuwa tunafuata ule mfumo wa wenzetu au sielewi kuna utaratibu zipi sasa ambazo zinafuata.
Baby njoo wai, njoo leo, so kesho, yeah. Oh baby
Msanii chipukizi wa muziki wa kizazi kipya Star Voice, baada ya kupokelewa vizuri na mashabiki wa muziki Bongo kupitia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Udegwa, ameamua kukaza zaidi na kuwekeza nguvu nyingi studio tayari kabisa kwa ujio mwingine mpya hivi karibuni. Star Voice amewataka mashabiki ambao ndio kwanza wanaanza kumuelewa shughuli yake katika tasnia ya Bongo Flava kuelewa kuwa mkakati wake kwa sasa ni kutoka na collabos kibao na wasanii wanaofanya vizuri kutoka sehemu mbalimbali Afrika Mashariki. Star Voice amefanya kazi na mtayarishaji muziki mahiri kabisa Tanzania C9, akiwa na matarajio ya kufanya makubwa kabisa kwa upande wa muziki huu ambao ndio kwanza kwa upande wake upo katika hatua za mwanzo za safari. Karibu katika game Star Voice. Jina lenyewe tu ni Star Voice. Maybe you're gonna be a star, brother.
Looking fresh all day, nigga. Nafuta vumbi kila baada saa. Looking fresh all day.
Rapper Quick Rocka ameamua kuwatafsiri wa mashabiki wake maana nzito nyuma ya ngoma yake mpya Bisho featuring Young Dee, ambapo amesema kuwa kazi hii inaelezea namna ambavyo wasanii hawa licha ya muonekano mzuri wanaokuwa nao huwa wanatafuta pesa yao katika mazingira magumu mno. Quick Rocka amesema kuwa wazo hili amelitengeneza akiwa na producer wake Bano, na hapa anaelezea zaidi.
We bisho tu labda we nini nini, lakini mwisho siku sisi huwa tunatafuta hela kwenye mazingira magumu. Mtu anakusikia kwenye radio na kuona kwenye TV, lakini mashahidi wapo huko katikati huko tunapoendaga kufanya show wilayani katikati, saa nyingine hamna umeme, wanawasha generator tu, unajua, afu umeenda mtu mwenyewe. Kwa hiyo tunatafuta hela katika mazingira magumu, lakini ukisharudi Dar es Salaam mtu anakuona ah, yule sina nili tu, unajua zile, lakini nikikupeleka sehemu mimi natafuta hela unarudi na malaria, ila mimi nishazoea. Chorus tumeichop kutoka kwenye nyimbo ya Chidi alifanyaga na Mariam Langa, nafuta vumbi kila baada ya saa, wanasema mi bisho, yes mi bisho haswa, ila tumeitia melody na imekuwa hook kali.
Kama kiti kiwa safi na sifia, kinambia paka chuki naichukia, nakimbia fikiria, bongo hakuna tasnia, ila kuna taa na sinia.
Kama kitu kiwe safi na sifia, nafsi kinambia kuwa ni smile, najikuta mpaka chuki, vuta shati na kimbia, nafikiria raha ikiwa usoni mwanga huo, furaha yangu sio kumuona Jux asomi China nanunua nguo.
Mwanga huo so kumwona Jux asomi China ananunua nguo. Yo, it's your boy Ice Boy right here.
Ya it's your boy Ankila hapa Msodoki. Ya unaangalia E News na Dominic Nyalifa.
E News na Dominic Nyarifa, Hala 5.
Hala
Yeah, burudani sehemu ya maisha kila siku. It's me Dominic Nyalifa kwa furaha sana. Nashukuru sana kwa picha zenu nzuri. Okay, chezea. Kuna baby dramas hapo na brother ametokelezea katika picha yao. Anasema hi Dominic, anasema niko poa sana. I am Mashika. Hala 5 to my aunt Sabina yupo Tabata, my sisters, my brothers and my queen Doris yupo UDSM. Hala 5, much love. Thank you. Asante sana hapo mashosti yao. Brother mwingine anasema kutoka Kimara, Suka call me Dismas Malifa, mambo vipi kaka Nyalifa? Mimi nasema niko poa sana mshikaji wangu. Nawatakia hala 5 my best zangu Duli Misuli, Rama Machela na wote wananifahamu. Thank you brother. Asante sana kwa Kimara chezea. Brother mwingine anasema Vincent Sir 5 kutoka Ubungo Riverside, hala 5 kwa pacha wangu Bad Classic Charles Mjeshi Isa wa Urembo Shaban Kisunga, mama yangu mzazi Paulina Michael na wajanja wote wa Motown. It's me Dominic Nyalifa wakilisha EATV baby chezea. Z.
Yapo ni Enoch hapa naongea, nipo hapa ndani ya Kigoma Katubuka, ndani ya kiwanja cha Toto Tundu. Cha msingi nini? Na hapa hai sana washikaji zangu mkoa wa Kigoma na walioko nje ya mkoa wa Kigoma. Cha msingi nawaambia wa keep watching EATV Hal 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.